Shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Ramadhani Musa Kondo wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Hichi ambacho kimetokea humu ndani, kwanza tupe furaha yako ipo vipi?
Aisee, furaha yangu iko vizuri, uliza kwa nini?
Kwa nini?
Yanga wamefurahisha leo. Wameifurahisha Tanzania.
Labda tuseme kwa hichi ambacho wamekifanya, tunaona nyumbani mmeshinda, ugenini mmeshinda, tafsiri yake ni nini kwa Yanga?
Tafsiri yake, yani hapo Simba wanatakiwa wafate nyendo za Yanga.
Neno moja kwa Mayele.
Neno moja kwa Mayele, Mayele mchezaji.
Jaribu kutetema. Jaribu kutetema. Shukrani sana. Labda ukianza kwa majina yako na shabiki wa timu gani?
Kama kawaida naitwa Shekitu.
Naonekana umeshangilia mpaka umekaa kimya kabisa. Hii tafsiri yake ni nini?
Mpaka sauti imekata kabisa. Nafikiri mpaka sauti imekata. Yote ni furaha ya Yanga.
Nyumbani mnashinda, ugenini mnashinda, comfortable kabisa. Tafsiri yake ni nini?
Hii ni kawaida yetu kwa sababu tunakiamini kikosi na Nabi yuko vizuri. Kwa hiyo matokeo haya ni sahihi kwetu.
Tuseme ubora wa Yanga ni Nabi au kikosi ambacho mnacho?
Kikosi ni kipana sana. Kikosi ni kipana sana kupitiliza. Yaani kikosi ni kipana mpaka hata mimi naweza nikacheza Yanga.
Labda tuseme katika kikosi tuzungumzie performance ya Mayele, tunaona performance yake ipo vipi?
Kwa performance ya Mayele sijaona nafasi ya mtu anayefanana na Mayele sijaiona bado. Kwa timu nzima sijaiona nafasi ya Mayele. Yaani anayefanana na Mayele sijamuona.
Finali afike mkutane na yoyote?
Sisi yoyote aje, kwa sababu hivi tumempiga mtu ndani na nje, yoyote aje. Hata Baleke aje. Baleke wa Simba pia aje ashirikishwe kwenye fainali.
Mashabiki wa Young Africans wanaambiaje?
Mimi nawaambia tu tuongeze juhudi na tuongeze nguvu katika timu yetu.
Shukrani sana.
Poa.
Labda mwananchi tuongee nawe kwa upande wako. Ya ukianza kwa majina yako, wewe ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Mashaka Juma Morijo. Mimi ni shabiki wa Yanga.
Kwa hichi ambacho kimetokea ndani ulitegemea kwanza?
Nilitegemea kwa sababu timu yangu naiamini inafanya vizuri sasa hivi, ndio maana nikategemea matokeo haya na nikavaa jezi yangu kwa sababu najua kinaenda kutokea.
Inavalika.
Inavalika sasa hivi.
Mnaenda finali.
Tunaenda,
Yoyote ambaye atakutana mpo tayari?
tuko tayari na tunaleta kombe sasa hivi nyumbani hapa. Mimi nakuhakikishia tunaleta kombe nyumbani.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Naambia wajitahidi waje wafike tulikofika sisi, sababu wao wameishia tunaita robo ile pale kondo wanapoishia pale pale.
Labda
Watuige sisi hapa mfano kwamba tunaweza.
unaweza kujaribu kutetema?
Ndio.
Jaribu.
Inatosha.
Shukrani sana. Kuna wewe ni shabiki wa timu gani?
Majina naitwa Oscar Lampard, kapteni wa Dodoma Sports toka Uchamwinoni.
Na shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba Sports Club.
Kwa hichi ambacho wananchi wamefanya leo, wanaingia katika hatua ya nusu ya finali. Wewe kama shabiki wa Simba unachukuliaje?
Kuingia wameingia wao, sisi tumetolewa robo finali.
Haujafurahiwa?
Hasiwezi kufurahi, shabiki wa Real Madrid hawezi kufurahia Barcelona akichukua kombe.
Na labda hii tafsiri yake ni nini kwenye soka la Tanzania?
Tafsiri yake Yanga zanaenda kucheza finali.
Basi.
Basi hakuna tafsiri nyingine. Tafsiri yake Yanga anaenda kucheza finali.
Haya, tuzungumze basi finali wanaenda. Unafikiri wana uwezo wa kwenda kuchukua?
Inawezekana. Sometimes unaweza kuwa na bahati. Hata kilema kuna wakati moto ukiwaka sana kimbia. Kilema kakimbia.
Tafsiri yake unataka kusema Young Africans kufika hapa mbahatisha?
Kuna bahati na kuna bahati afu na bahati shandurute.
Yeye Yanga katika hiyo hayo mawili yupo katika upande gani?
Mimi naona kama bahati shandurute kwa sababu ilikuwa zali. Si umeona kule kwa wanaume kashindwa, akaja kwenye kombe la watu waliofeli. Unajua hata vichaa, kuna kichaa unaweza ukamcholea mlango yeye akawa na funguo. Kombe la watu waliofeli anaenda finali inshallah.
Unataka kusema amekutana timu dhaifu kwenye ya mashindano? Unataka kusema kwamba amekutana timu dhaifu tofauti na Simba mlivyokutana?
Kwani bingwa msimu ulioisha nani?
Unataka kusemaje?
Bingwa alioisha alikuwa ni Yanga. Na ukiwa bingwa unacheza ligi ya mabingwa. Ukitolewa kule na maana wewe uwezi, unadondokea kwenye kombe la watu waliofeli. Kwa hiyo za mnakutana wote mliofeli. Kwa hiyo mmoja wapo aliofeli anaenda finali.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba, cha muhimu si mashabiki wa Simba, natabakia kuwa Simba, na ukinichana mimi damu yangu ni nyekundu, Simba Sports Club.
Mmepoa sana.
Hatuwezi tukachangamka kwa sababu timu yetu simefanya vibaya. Ukitaka kutuona sisi tumechangamka, tufanye vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Jina lako ndani na wewe ni shabiki wa timu gani?
Shile. Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Hichi ambacho kimetokea huku watu mashabiki wa Simba wanasema mmebahatisha. Wewe unazungumziaje?
Sasa tumebahatisha tumefika finali. Timu zote, yani tumevunja rekodi ya timu zote ambazo zilikuwa zijapoteza nyumbani.
Kiwango cha Mayele unakizungumziaje?
Kiwango cha kipo vizuri tangia amekuja.
Na labda una neno lolote kwa mashabiki wa Simba?
Wanasema wenyewe ili kombe la Luza waje wenyewe afike finali.
Shukrani sana. Tuongee na mtu mwingine hapa.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana, naitwa Amadi Bakari Mbugi, mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club mnyama.
Leo Young Africans anafika fainali, wewe kama shabiki wa Simba umeyapokeaje matokeo?
Nimepokea vizuri. Nimepokea vizuri kwa sababu mtani amejitahidi, amefika hatua ambayo hatukutarajia kwamba atafika hapo. Amejitahidi kufika hatua ya fainali.
Kuna shabiki anasema hapa wamebahatisha Young Africans kufika katika hatua ya fainali, hasa ni shabiki wa Simba.
Hapana, sio kubahatisha, huu ni uwezo ameonyesha. Huu ni uwezo Yanga ameonyesha, ndio maana amefika hatua hii. Yaani tuachane na ushabiki, Yanga amecheza vizuri mpaka kufikia hatua hii.
Na labda na kama shabiki wa Simba unafikiri Simba kuna haja ya fainali kwenda kuwasapoti Young Africans kuweza kuchukua na kushangilia?
Lazima tuwasapoti kwa sababu amefanya vizuri na ametinga hatua ya fainali, lazima tuwasapoti kusudi kikombe kiweze kurudi nyumbani.